Kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Stefan.
Stefan, unasoma hapa au umekuja kwenye mahafali?
Nasoma hapa.
Mwaka wangapi?
Mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu mkongwe.
Kweli kweli.
Yale mingi umekwepa mzee.
Ya kweli.
Kitu gani ambavyo unahisi hapa nilipatia, hapa nilikosea, lakini mpaka sasa sitorudia au nitafanya zaidi?
Ya kitu ambacho nimekosea wakati naingia mwaka wa kwanza, unajua story nyingi sana kuhusu chuo, wengine wanapokea kwa negative, wengine positive. Kwa hiyo ukiendekeza sana negative, positive utaziona. Lakini inabidi kama wewe mwanafunzi uchukue zote mali ujue unasimama na kipi, kwa sababu wewe unataka lengo lako ni moja tu limekuleta hapa, kusoma na kumaliza na kuondoka na matokeo mazuri. Mwisho wako ikiwa mzuri, hata wewe mwenyewe utafurahia mbeleni, kwa sababu unaenda kujenga career yako ya maisha yako. Familia yako itakuwa proud. Kwa hiyo na kitu ambacho wazazi wanafurahia sana kukupa baraka njema mbele ya maisha yako, kwa sababu hii ndio stage moja ya maisha. Kwa maisha yako ndio yanaanzia hapa. Kwa hiyo mwenyewe ukijijenga hapa kuanzia kiakili na kiuchumi, basi unasogea maisha mbeleni yanakuwa vizuri zaidi.
Umezungumzia kuhusiana na wazazi, baraka na kitu kingine. Kitu gani ambacho unahisi wewe walikuwa wanakuombea lakini walikosea?
Kuniombea kwa nakosea. Kuna
Hiki mzee ulikuwa unasema unaniombea sana hapa, lakini mzee hapa mimi sipawezi.
Mzee aliniombea sana nisikate tamaa. Lakini kuna muda changamoto tunazopitia chuo ni nyingi sana. Unajua kama kijana, Kwa hiyo kuna muda unatamani ukate tamaa, lakini wewe mwenyewe ukiangalia watu ambao wako nyuma yako unazidi kusogea hatua moja mbele, ili mradi wale watu nyuma yako wote usiwaangushe, sababu wanakutegemea sana.
Mwaka wa tatu, kitu gani ambacho kipo chuo unakipenda sana, yani kinakufanya ubaki chuo? Yaani kitu gani kinachokufurahisha sana chuo kinachokufanya wewe uendelee kutamani kusoma?
Ya company ambayo niko nayo kwenye kusoma ni kubwa sana. Inakutia hamasa, kwa hata wewe mwenyewe uvivu unakuwa hauna. Lazima kila lazima upambane, kila step unatamani uendelee zaidi. Ndio hata ile miaka mitatu, sababu nimeanza juzi tu 2023, lakini unaona leo nimebakisha na miezi tu. Ndio.
Bwana hongera sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Shukrani.